Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa BonaTV katika kipindi chetu cha Kadari. Ni kipindi ambacho kimelenga maudhui katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutufunza na kutuelimisha ni nini haswa mambo muhimu ambayo tunapaswa kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi tutashirikiana moja kwa moja nikiwa mimi na Ustadhi Mohamed Musa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, mwanzo mpaka mwisho wa kadari yetu, ili kuweza kupata mambo machache yatakayoweza kukujenga wewe mtazamaji wa BonaTV. Karibu Ustadhi.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji, nafurahi kwa kufika katika studio za BonaTV katika kuzungumzia masala machache haya ya mwezi mtukufu Ramadhani.
Karibu.
Asante.
Moja kwa moja Ustadhi, tuangazie hutuba mbili zaidi. Je, mtu akikosa swala yake inakuwa imeswihi katika mwezi wa Ramadhani anapokuwa amekamilisha Ramadhani yake?
Hutuba mbili za swala ya Idi, si ndivyo?
Ndivyo.
Inaswihi, swala inakuwa imeswihi. Wanasema khutbatul Idi tusannu, khutbatul Idi tusannu inda jamhur fil arkan wa shurti wa sunani wal karaha kal jumaa. Yani khutba mbili zaidi, sharti zake, nguzo zake, karaha zake na suna zake ni kama vile hutuba za swala ya Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Wanasema watusannu inda jamhur, na pia imesuniwa ihutubiwe katika jamhur. Umenifahamu eh?
Ndio.
Yani jamhur manake katika watu wengi, na ndio maana utakuta kuna watu wengine wanaenda kuswali Idi viwanjani. Umenifahamu eh? Kwa hivyo kuhusu mtu kuzikosa hutuba mbili za swala ya Idi, swala inaswihi, umenifahamu, isipokuwa mtu hataki kuondoka baada ya hutuba, umenifahamu, kwa sababu ndio unakuwa ujumbe, umenifahamu, wa siku ile ambayo ya Idi. Kwa hiyo vijana, watu wazima, umenifahamu, Waislamu wote wanaokwenda kuswali swala ya Idi, umenifahamu, wakisha swali swala ya Idi wasubiri, wasiondoke kukimbilia nyumbani kwenda kufanya fitra na nini, wabaki kusikiliza hutuba ya Idi, umenifahamu, kwa sababu ndio ujumbe wa siku hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo lakini swala hata kama atakayeondoka swala yake imeswihi, lakini inasisitizwa zaidi kubaki kusikiliza hutuba ya Idi.
Ndio. Na swala ya Idi inaswaliwa kwa wakati gani?
Swala ya Idi kusaliwa, kuna tofauti za wanachuoni walivyokuwa wamepokea na jitihadi zao.
Ndio.
Wanasema ittafaqa alfuqaha, wamekhtilafiana wanachuoni ala anna waqtul salatul Idi, wamekhtilafiana wanachuoni katika kujua muda maalumu wa kuswali swala ya Idi. Umenifahamu? Lakini wengi wamesema huwa ma ba'da tulu'i shamsi ila kubaili zawal, ma ba'da tulu'i shamsi ila kubaili zawal, yani pindi pale jua linapochomoza na linapokaribia kupinduka.
Ndio.
Jua linapochomoza na kukaribia kupinduka ndio swala ya Idi inatakiwa iswaliwe hapo. Umenifahamu?
Ndio.
Huwa ma ba'da tulu'i shamsi ila kubaili zawal, wanachuoni wanasimamia hapo. Lakini kuna vitabu ambavyo vinazungumza hivyo, Qawanin alfiqhi, maelezo yapo humo, Fathul Qadir maelezo yapo humo, Durul Mukhtari maelezo yapo humo, Sharhu Saghir pia maelezo mengi yapo humo. Lakini kwa kifupi tuluu shamsi ila kubaili zawal, kuchomoza kwa jua na linapokaribia kupinduka, ndio swala ya Idi inaswaliwa wakati huo.
Ndio. Kupinduka kuswaliwa. Sawa. Je, kusema Idi Mubaraka na mtu kujibu minal faidhina, hiyo inakubalika?
Kusema Idi Mubaraka na kujibu minal faizin.
Minal faidhina
Idi Mubaraka na kujibu minal faizin.
inakubalika?
Inakubalika, inakubalika kwa sababu ni kwamba mtu amesema Idi Mubaraka na kutakia Idi Mubaraka, umenifahamu, na wewe unasema minal faizin kwamba tumefuzu, umenifahamu?
Ndio.
Lakini pia kuna kitu cha muhimu hapa, nafikiri nikikieleza itakuwa ni vizuri kabisa.
Umenifahamu?
Ndio.
Kinachohusiana na Idi hizo, umenifahamu? Ipo hadithi ya Mtume, umenifahamu, ambayo iko wazi kabisa, umenifahamu? Ipo hadithi ya Mtume ambayo iko wazi inaelezea masuala ya nani, ya Idi Mubarak, umenifahamu? Kwanza kusema Idi Mubarak min alfaizin, kwanza inaleta mapenzi, umenifahamu? Inaleta mapenzi kwa Waislamu ambao wamefunga, umenifahamu? Atawadudu ala nas, inaleta mapenzi, umenifahamu? Kuna hadithi hapa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an Jubair bin Nufair, Jubair bin Nufair, huyu Jubair bin Nufair qal kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wale wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha talqau yawm al-Eid, umenifahamu?
Ndio.
Pindi wanapokutana siku ya Idi, umenifahamu? Yaqulu ba'dhuhum li ba'dhi, wanasemezana baadhi yao kwa baadhi, umenifahamu? Idha altaqau yawm al-Eid yaqulu ba'dhuhum li ba'dhi, wanasemezana baadhi yao kwa baadhi. Taqabbala Allahu minna wa minkum, taqabbala Allahu minna wa minkum, tumekubaliwa mimi pamoja na wewe, umenifahamu? Kwa hiyo sasa hii Idi Mubarak, alafu mtu anajibu minal faizin, imetoholewa kutoka katika hadithi ya Mtume hii. An Jubair bin Nufair qal kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama idha iltaqau yawm al-Eid, pindi wanapokutana siku ya Idi, yaqulu, wanasemezana, baadhuhum li baadhi, baadhi yao kwa baadhi, taqabbala Allahu minna, tumekubaliwa sisi, wa minkum, na nyinyi.
Ndio.
Kwa sababu siku ya Idi, maana zile ni saumu ambazo wamefunga, sasa wamefuturu. Kwa hiyo wanapokutana ni mapongezi, wanapongezana, taqabbala Allahu minna wa minkum, kwamba tumekubaliwa sisi saumu zetu, sisi na wewe, kupongezana.
Ndio.
Kwa hivyo inaswihi na ni jambo zuri katika siku ya Idi kusemezana hivyo.
Aha. Na ni sahihi kufanya maasi siku ya Idi?
Jibu kwanza, kumuasi Mwenyezi Mungu siku yoyote sio sawa, lakini pana daraja kidogo. Umenifahamu? Maasi ya tofauti na siku ya Idi ni kuna tofauti. Ipo hadithi ya Mtume inasema, man asa Allahu yawmal Idi kaannahu aswahu yawmal wa'id. Umesikia hiyo?
Ndio.
Man asa Allahu yawmal Idi, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, kaannahu aswahu yawmal wa'idi, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawa sawa vile amemuasi siku ya Kiyama. Umenifahamu?
Ndio.
The acts or the actions of obedience against Yaumul Fitri, umenifahamu? Ni sawa sawa na kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. It is counted like you have misbehaved in the judgment day. Hivyo ni kama vile umemuasi siku ya Kiyama. Yaani ulimwengu umefika mwisho, Mwenyezi Mungu amesimamisha Kiyama kuhukumu watu, alafu wewe unafanya maasi. Ndio sawa sawa na kumuasi na kufanya maasi siku ya Idi. Man asa Allahu yawmal Idi kaannahu asahu yawmal wa'idi.
Ostadhi, kumekuwa na hii tamaduni katika familia zetu, kila inapofika siku ya sikukuu, yani baada ya kumaliza Ramadhani, tumekuwa na tamaduni ya kwamba ni lazima mtoto ama mtu mkubwa kuvaa nguo mpya, nikimaanisha kwamba tumekuwa tukizoea na kuona wengi kwamba zile nguo za zamani zinakuwa hazifai kwa siku hiyo, tunaona kama ni siku maalum yani.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunakuwa tunatafuta nguo mpya, tunatumia hizo kwa ajili ya siku hiyo, sikukuu ya Idi.
Kweli.
Je, hii inakubalika kisheria?
Ni kweli, na hatujaanza sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu.
Ndio.
Umenifahamu? Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu, ina maana sisi tunatafuta, tunabidi tufanye mambo kwa kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa je, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye alivaa nguo mpya siku ya Idi? Umenifahamu?
Ndio.
Sasa tuangalie. Naona kuna hadithi ambayo anasema rawahu al-Baihaqi Ibn al-Abbas wa rawahu bin Abd al-Jabbarri wa Ibn al-Khuzaima fi sahihi an Jabiri kana linabiyyu sallallahu alayhi wasallam Alikuwa Jubair anasema kwamba kana linabiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hullatu yalbasuha fil idaini, hullatu yalbasuha fil idaini wa yaumil jumaa. Mtume alikuwa na vazi analivaa siku ya Ijumaa, siku za Idi mbili, yani Idi al-Adha na Idi el-Fitri na siku ya Ijumaa. Umenifahamu?
Ndio.
Kwa hivyo sasa na sisi Waislamu tunapaswa, ni sunna kuvaa nguo mpya kwa sababu tunamuiga Mtume. Umenifahamu? Tunavaa nguo mpya kwa mwenye uwezo, unavaa nguo mpya ni sunna, sio faradhi.
Ndio.
Vaa nguo mpya, utanunulia watoto nguo nzuri mpya, wewe mwenyewe, wa familia, hivyo inaswihi kwa hiyo kuvaa nguo mpya
Kwa hiyo ni sawa tu kuvaa nguo mpya siku ya sikukuu ya Idi, inakubalika.
inakubalika vizuri zaidi, ni bora zaidi.
Asante. Vile vile kualikana siku ya sikukuu ya Idi ni sahihi pia?
Tunarudi kule mwanzo kwenye kufuturisha, tulizungumza habari ya kufuturisha.
Ndio.
Kwa hiyo zinafanana, ni kualikana siku ya Idi, umenifahamu, ni vizuri, na kuna authoritative points ambazo zipo za kufanya kufuturu nini, kualikana siku ya Idi.
Kualikana siku ya sikukuu ya Idi.
Kwa mfano kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema afdalu sadaqa an tutima ta'ama, umenifahamu? Sadaka bora ni kulisha chakula, umenifahamu eh? Kwa hiyo ina maana siku ya Idi ukimwalika mtu si utamlisha chakula.
Lazima atakuja.
Afdalu sadaqa an yutima ta'ama, sadaka bora ni kulisha chakula. Maanake ukimwalika mtu siku ya Idi utampatia chakula kizuri, umenifahamu? Ukimpatia chakula cha kizuri atafurahi, atatengeneza mapenzi, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa. Pia authority nyingine, nukta nyingine ya kushika, umenifahamu? Kuna usemi unasema thalathu yusfina laka udda akhika, thalathu yusfina laka udda akhika, mambo matatu yatakutakashia mapenzi kutoka kwa ndugu yako.
Ndio.
Thalathu yusfina laka udda akhika, mambo matatu yatakutakashia mapenzi kutoka kwa ndugu yako.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu? Ni mambo gani hayo? Au al-awwal an tusallima alayhi idha lakaitahu, pindi unapokutana naye unamsalimia. Umenifahamu? Unapokutana naye unamsalimia ndugu yako, maana yake utakuwa utatakasha mapenzi. Sasa ndio inakuja kule kwenye Idi Mubaraka minal faizin.
Ndio.
Watu wakitoka msikitini wanasalimiana, Idi Mubaraka minal faizin. Umenifahamu? Ya pili antusallima alayhi idha lakaitahu. Umenifahamu?
Ndio.
Kumsalimu mnapokutana. Lakini ya tatu antuwasia lahu fil majlis, kumpa nafasi kwenye makazi. Umetoka labda kuchukulia kufuturu nani kwenye swala ya Idi, bana twende zetu nyumbani bana, twende tukafuturu nyumbani, kuna chai kuna nini. Antuwasia lahu fil majlis, kumkaribisha, umenifahamu, katika makazi, umenifahamu, kumpa nafasi. Hiyo ni la pili. La tatu, umenifahamu, antadiu lahu bil ahbabil asma'i, kumuita kwa jina analolipenda. Mtu anaweza kawa anaitwa Muhammad, umenifahamu, lakini labda yeye anapenda kuitwa Sheikh Muhammad, umenifahamu.
Ndio. Ndio.
Uwezekana pia akawa hata hiyo daraja ya ushekhe hana lakini anapenda tu kuitwa Sheikh Muhammad.
Hana.
Kwa hiyo unamuita Sheikh Muhammad, karibu bwana, karibu.
Anafurahi.
Anafurahi. Antadi'u bil ahbabil asma'i, kumuita kwa jina analolipenda. Ndio inaingia katika thalathu yusfina laka udda akhika, mambo matatu yatakutakashia mapenzi kwa ndugu yako. Alafu tukirudi kule tunakuta kwamba innamal mu'minina ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu. Tena ikhwatun maana yake ni undugu ulio mkubwa zaidi wa damu. Kwa hivyo sasa tunakuja kwenye swali lako, umenifahamu, ni sahihi kualikana ndani ya siku ya Eid al-Fitri?
Ndio. Ya Idi, ndio.
Kwa authoritative hizi, nukta hizi na pointi hizi nilizozieleza, ni sahihi kualikana na inazidisha mapenzi, umenifahamu. Na pia Mwenyezi Mungu kuna hadithi inasema afdalu a'mal baada imani llahi, katika matendo bora baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawadudu ala nasi.
Ndio.
Atawadudu ala nasi maana yake ni kujipendekeza kwa watu, umenifahamu, kutoa mapenzi kwa watu.
Ndio.
Sasa haiwezekani wewe umwalike mtu kufuturu nyumbani kwako siku ya Idi, kumfuturisha, labda umepika biriani yako, pilau yako, alafu ukawa huna mapenzi na watu, haiwezekani. Kwa hiyo manake afdalu a'mal ba'da al-imani lahi subhanahu wa ta'ala Atawadud ala nas, kujumuika na watu kwa mapenzi.
Haiwezekani.
Nimefahamika eh?
Ndio.
Wallahu a'lam.
Asante.
Naam.
Na hii baada ya kumaliza kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tukimaliza tukisha shereheka nyumbani na watoto wakubwa, familia kwa ujumla, huwa tunapata nafasi ya kutoka.
Naam. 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 Naam.
Tunaongelea miaka ya nyuma, hatujui sasa hivi kumbe tutakapoelekea kutokana na tatizo ambalo tunalo mbele yetu.
Naam. Naam. Naam.
Ila tumekuwa na tamaduni kwamba tukishamaliza tunapata muda wa kutoka, kila mtu anaenda sehemu yake kwa ajili ya kuburudika, wengine kustareheka kwa namna moja au nyingine.
Naam. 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 Naam.
Aha. Sasa ni sehemu gani ambazo tunakuwa tunakosea, watu wanakosea, wanakwenda, unakuta mtu amefunga vizuri Ramadhani yake mwanzo mpaka mwisho, ila anakuja kukosea mwishoni. Sasa pale kwenye kuja kusherehekea ukamilifu wa hiyo Ramadhani yake.
Vizuri sana.
Ndio.
Mimi niseme kitu kimoja, yani kwa ulimwengu wa sasa, umenifahamu, wanaita ulimwengu wa kidigitali.
Kidigitali.
Ulimwengu wa kidigitali ni kwamba ni umekuwa ulimwengu mgumu sana kuzipata starehe, umenifahamu, ambazo hazina chembe chembe za maasi.
Ndio. Ndio.
Sijui unanifahamu eh? Lakini haikataliwi kwa Muislamu kusherehekea Idi yake, umenifahamu, kwa kwenda sehemu zenye starehe ambazo hazihusiani na mambo ya maasi. Umenifahamu? Sasa leo unaweza kusema kwenda kupunga upepo baharini, umenifahamu, kuna tatizo gani? Lakini ukiwa utaenda na nia yako kwamba unaenda kupunga upepo baharini kwamba siku ya Idi, lakini kule kuna watu wamevaa nusu uchi, umenifahamu, tayari tena unakuwa umeingia katika mtihani, umenifahamu, kwa sababu wewe unaweza ukatazama ukaingia matamanio, umenifahamu, lakini watakuwa wamekutoa katika njia, umenifahamu.
Ndio. Ndio. Ukatamani, ndio.
Kwa hiyo kifupi kujibu ni kwamba starehe zote ambazo ni za halali ambazo hazina chembe chembe za maasia, mtu akizifanya siku ya Idi vizuri, umenifahamu, kwenda kwenye michezo, kukimbia riadha, umenifahamu, na labda kuangalia filamu, umenifahamu, films, lakini hizo films hazina chembe chembe zinazovunja maadili ya Uislamu, ndio swala. Lakini kwa kujumuisha ni kwamba starehe zote mtu anaweza kwenda kutembea hotelini wapi wapi, lakini alimradi tu ajichunge mazingira atakayokuwa amekwenda yasiwe ni mazingira yenye kupelekea maasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Ustadhi, katika futari zetu za kila siku,
Naam.
naomba nikuulize, katika tende na halua ni kipi ambacho kimepitishwa kwamba ni muhimu zaidi katika futari, yani kisikosekane?
Naam.
Maana kuna vile vitu vya muhimu wanasema kwamba adhana ikiadhiniwa, cha kwanza ni maji.
Naam, naam. Naam.
Hata kama upo mbali na nyumbani, upo njiani, ukipata tu yale maji ni tayari umeshafanya futuru yako. Sasa naomba nifafanulie hapo na tuelewe vizuri.
Muhimu. Kweli. Kwa haraka haraka ni tende ni muhimu zaidi na maji kwa sababu moja. Ukiangalia hata historia, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshuka Arabuni, umenifahamu, na asili yake huko ni majangwa, umenifahamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo majangwa kunakuwa kuna jua kali, umenifahamu, lakini muone Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu, akaotesha, akasababisha, akajalia mitende ndio ikawa kule, umenifahamu. Na katika jangwa kama utakuwa tumepita pita vizuri shuleni huko, utakuta kuna kitu wanaita oasis, umenifahamu. Yani oasis ni sehemu ambapo kuna maji, umenifahamu, katika jangwa. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu alikadiria, kipindi chetu ni kadari, alikadiria.
Kadari.
Nikisema hivi nafikiri naeleweka.
Ndio.
Kipindi chetu ni kadari, umenifahamu. Kama kipindi chetu ni kadari, maana yake Mwenyezi Mungu alikadiria, umenifahamu, maeneo yale ambayo ya Arabuni, umenifahamu, huwa kuna mitende, umenifahamu. Ile mitende ina maana mtu akifuturu kila tende, tende ina contents fulani, na hizo contents ambazo ziko katika tende ni glucose, umenifahamu.
Ndio.
Sasa ile glucose mtu anapokuwa ameshinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakuwa amepunguza kiwango fulani cha sukari, umenifahamu. Kwa hiyo sasa kufuturu kuanza na tende ina maana unatengeneza ile glucose iliyokuwa imekosekana katika mwili, umenifahamu, unairudisha kwa tende. Ukifuturu tende, umenifahamu, ile glucose inakwenda kuwa digested in the small intestine, umenifahamu.
Ndio.
Wale enzymes wanai break down, umenifahamu. Wakishai break down, wakivunja vunja, umenifahamu, inaenda kusupply kwenye mishipa, unapata nguvu.
Umenifahamu? Kwa hiyo utakuta kwamba sisi tunafuturu tende, lakini asili ya Waarabu wenyewe, umenifahamu, walikuwa tende ni kama chakula. Umenifahamu? Anajua atakula tende ngapi? 9, 10, 21 ngapi?
Wanaona inatosha kabisa.
Ehe. Kwa hivyo sasa umuhimu wa kuanza kufuturu tende ni bora zaidi kwa sababu elements ambazo ziko ndani ya tende zaidi ni glucose, ambayo ni tukiangalia glucose ina energy, ina provides energy katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa sasa mtu akiwa amefunga of course anakuwa dhaifu, umenifahamu, kutokana na kufunga njaa. Lakini akija akila tende, ile glucose inampa nguvu.
Nguvu tena.
Umeona? Kwa hiyo ndo namna hiyo. Au maji pia, vyote vinaingiana.
Zote hizi.
Kwa hiyo maji na tende ni vitu vizuri vya kuanzia kufuturu.
Shukrani sana Ustadhi kwa kuungana nasi, yani tangia tunaanza mpaka leo umekuwa na moyo wa kipekee sana, unashirikiana na mimi katika kutoa elimu ya maarifa kwa watazamaji wa Bona TV.
Na
Mwenyezi Mungu aliyekibali kuwepo hapa kwa ajili yetu akupe afya njema, na kesho tukutane tena.
insha Allah.
Wabillahi taufik.